Sasa huu Baradhuli ameenda wapi surely? Mi natuma mtu namwambia naenda nataka kwenda kushoot comedy zangu. Unajua huyu jamaa anichukuangi serious. Na leo hakuna mtu kuishi hapa. Hey, mi mtu hata nidharau na anaenda choo juu yangu. Sasa hii mtu hata hii kamera yangu ni kama Exodus aliguza. Mbona kamera haiwaki na kuna betri ndani? Huu boy ataniua. Ama hii ndio sijui time. Hey. Ya, mjinga leo ni kurudi tu shago. Alafu kamera yangu ameharibu hadi kabure.
Hey, hello, Odi, Odi.
Naenda. Ah, Jabunde.
Hey, hey, but why?
Ingia.
Habari yako?
Poa sana bwana.
Mko salama? Mtoto wetu.
Na siku hizi tumezoeana.
Siku hizi.
We hata siku hizi haukai kwako nini, hata nilikuwa natengeneza hii kamera yangu. Niende ni shoot nao comedy zingine hapa.
Oh, wewe na wewe pia unagonga busy na hizi vitu zako bwana za comedy.
Hata ni kuchoka tu. Nichoka kidogo.
Umepewa mama mimba huku nasikia wamama wanazaa hata kama siku zao bado hajafika bwana.
Hizo zimetoka wapi?
Lakini sasa hii nakwambia nimekutana na huyu ni Mbuta Lucas hapo kwa gate.
Ndio nilikuwa karibu kukuuliza umemwona akifanya nini huyo Exodus?
Umeweka kijana amenona Nairobi anakaa amejenga bwana.
Si mijinga ni mchwa.
Nimekutana naye akicheza cheza kwa barabara hivyo akienda huko ameniambia tumemtuma.
Anacheza. Anacheza, mtu anacheza na 30 years.
Mtu ule kichwa gamu, ule kichwa nini imejaa mate, imejaa kwa kichwa, kichwa ni silinda ya mate ile.
Mimi sijawahi ona penye mtu wa 30 years anacheza kalongo barabara akiuma.
Anasikia vizuri, si umemwekea life imekuwa easy, life imekuwa soft, akitaka wewe unamtuma tu, yani chakula unajua ukimtuma chakula kwanza hizi kwanza kuenda na kimbio mbio kabisa.
Kijana nimetuma kitunguu, nataka kukaranga nayo githeri yenye nilinunua jana, juu sina fridge, nikule niende shoot na bado sijui anafanya nini. Imeenda almost 30 minutes.
Na githeri pia mnakaranga, githeri si mlete tu tukule bwana. Sasa githeri tunakaranga bwana.
Githeri tulete tukule Omera, at least ni practice bwana.
Mnajifanyanga aje but why? Nairobi pia imeweka mmekuwa soft.
Bro, siwezi teseka alafu ni train tumbo yangu pia kuteseka. Heri nikule hata githeri imekarangwa.
Hey, word mama ya mnasikia vizuri na si uniwekee tu hiyo githeri yenye bado haijakarangwa mimi.
Sasa nakuwekea na Exodus hajarudi. Wewe unasema story na githeri, kwani hesabu yako ilikuwa Jabunde? Nyinyi pia wacha kudandia watu.
Kwani ukikuja kwa brother yako si lazima ukule? Ukikuja kwa brother yako si lazima ukule. Kwani sasa
Usago nitakulimia hata bure huyu Jabunde. Usago nitakulimia hata bure, nitakuchotea maji hata bure.
bwana nyinyi mmeweka life imekuwa ngumu.
But jamani.
Sasa wewe na wewe umefika saa ngapi?
Sasa Baradhuli wewe sasa umefika na koti chafu.
Tumekungoja hapa. Tumepiga story hapa 1 hour.
Eh?
Umefika na koti chafu.
Sasa kutuchafu aje matwa. Si ulinituma.
Umekaa dakika ngapi?
Ah, si nimepata mama nani hayuko.
Mama?
Mama Grace wewe anakuwa na kibanda pale.
Alafu
Zikabidi niteremke huko kwa Joshua.
na hizi ni nini?
Nyanya.
Extras nilikutuma nyanya ama kitunguu. Hii uchumi yote nani upika na nyanya?
Wololo.
Exodus unasikia hata maskini kitu ya maana ni kitunguu, wewe unaleta nyanya ya kudu.
Wololo.
Ni silikuwa fikiria ni nyanya ndiye hakuna.
So unafikiria ama unafaa uende kitu nimekutuma Exodus?
Kwani siku hizi watu wanapika na fruits?
Mtu anapika na fruits.
Nyanya si ni fruits ya.
Hii ni pudding, hii ni pudding.
Yeah, kitu unakula live ya.
Basi inaweza saidia. Si unaweza pika tu nayo tu.
Inasaidia nini? Rudi huko na hiyo koti yako chafu.
Na nanuka jasho. Hii nyumba inanuka tu jasho kila mahali juu umeingia hapa ndani ya nilikuwa nafanya niko barabara. Oh.
Sasa si nilikuwa na
Watu wakubwa mnakaa kama watoto jamani. Mimi hata mmenishinda hii Nairobi.
sasa
Mnaishi nao jamani.
Ni kucheza kalongo kwa barabara unasahau hata kitu umetuma. Sasa tunafanya nini? Tunafanya nini?
si lazima tuweke kitunguu. Si tunaweza pika tu.
Choma mafuta inuke kitunguu ndio weke hiyo nyanya unikarangie hiyo githeri.
Fanya haraka haraka na mimi sijui nitolee tu yangu tu nikule tu hivyo.
Wacha hiyo ujinga. Wacha hiyo ujinga. Na anasimama ati anataka kukaranga. Kaa chini, kaa chini. Unasimama unataka kukaranga nini?
Umesema ni karange githeri.
Si nilikwambia anapenda kukula
Bila kitunguu.
Sasa
hata umeishi na mtu, ye wewe unalipa rent, wewe unanunua chakula lakini amenona kukuliko.
Bwana Jabunde, wacha nijitayarishe tuende penye tunaweza kula kitu.
Yaani amenona kukuliko. Wewe kuna stress na yeye ana stress. Yaani mtu anakunyonya.
Na kamera yangu uliguza ya nini?
sikuiguza. Kamera silikuwa imehang pale.
Alafu uliona aje imeanga hapo?
Unanyonya mwenzako.
Nilifungua hiyo kate.
Hapana.
Ulifungua curtain. Curtain gani iko kwa kamera?
Nilikuwa nafikiria, nilikuwa
Baradhuli, na nipate umetumia hizo nyanya.
sasa watu wa sasa mnaniacha hapa na mimi sikuli.
Enda tulikule kwa hoteli bwana.
Wewe kula nini sasa?
Sasa mnakula kwa hoteli bwana Jabuni.
Wewe umeshiba, umenona. Wewe hata ukikaa njaa mpaka next week uko tu sawa. Mtu wewe unaweza kufa njaa.
Kama kuna samba yako anko yako aliuza nikuje nikulishe nayo hapa Nairobi uniambie.
Kichwa umejaa mafuta kwa mwili.
Twende Jabunde, twende kwa Mama Plesta.
Umejaa mafuta kwa mwili mpaka umekuwa mjinga jamani.
So mnaenda kwa hoteli mnaniacha.
Twende kwa Mama Plesta bwana.
Mtu hata akili haifanyi.
Unazunguka na unataka kunipiga?
Ah ah.
Kama unataka kunipiga tutajua.